Nimedhurumiwa SANA, nataka haki yangu. Ni maneno ya Peter Msechu, ambapo msanii wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania Peter Msechu ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na kwa kutaka hela zake ambazo anataka kudai tena kwa haraka sana kwa Diamond Platnumz na Mbosso na wenzake wote, akidai kwamba mimi sina kesi wala siendi mahakamani, mimi kurujuani tu, naombeni hela zangu tafadhali. Mashabiki watanisaidia kama watasikiliza slide inayofuata. Jamani, haki, nimedhulumiwa sana, nataka haki yangu tafadhali, ameandika Peter Msechu. Peter Msechu ameweza kulalamikia haya yote kutokana na vuguvugu na bifu lililopo baina ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, ambapo katika kipande ambacho wanang'ang'aniana Diamond Platnumz pamoja na Mbosso ni kile kipande ambacho wengi wanadai kwamba waliweza kukisampo kutoka kwenye wimbo wa Nyota, ambao wimbo huu ulikuwa ni wa Amini pamoja na Peter Msechu, huku wengi wakidai kwamba wimbo huo umeweza kukopiwa, imekopiwa biti, yani biti limetumika lile lile ambalo lilitumika kwenye Nyota na Ing'ale, lakini hata baadhi ya mistari na vinaendana kabisa, na hata hicho kipande ambacho Diamond Platnumz analalamika kumsaidia Mbosso ni kipande ambacho kipo kwenye mistari na kama kilivyo na melody yake kama ilivyo ipo kwenye wimbo wa Nyota na Ing'ale, huku sasa Peter Msechu akidai kwamba yeye anadai sasa anadai kuweza kulipwa pesa zake, amechoka kudhulumiwa, hivyo mashabiki waweze kumsaidia. Katika ukurasa wake wa Instagram, basi Peter Msechu aliweza kuchapisha maneno ambayo wengi walitafsiri kwamba kweli iko serious na anataka kudai hela yake, huku yeye akidai kwamba yeye hataki kesi wala hataki kumpeleka mtu mahakamani wala kumpeleka BASATA wala hataki kuclaim kwenye mitandao tofauti tofauti ili wimbo uweze kutoka, ila anadai kwamba yeye kurujani ndiyo itafanya kazi. Kwa mjibu wa Peter Msechu, anadai kwamba sasa kumekucha, sasa nataka hela zangu haraka sana. Akaweka emoji za kucheka. Diamond, Mbosso na wenzako wote, mimi sina kesi wala siendi mahakamani, ni kurujuani tu, naombeni hela zangu tafadhali. Mashabiki watanisaidia kama watasikiliza slide inayofuata. Jamani, haki yangu, nimedhulumiwa sana, nataka haki yangu tafadhali. Ambapo katika video ambayo alikuwa ameichapisha, basi maneno hayo yaliendana na video ambayo alichapisha ya Nyota, ambao wimbo huo alionyesha kabisa kwamba ni kweli ni dhahiri wameusambo wimbo huo, lakini wamesambo biti, lakini pia wamesambo melody, lakini pia wakawa wamesambo na baadhi ya vina na mistari ya kwenye wimbo huo, na huku wengi wakidai kwamba huo wimbo wote umekopiwa. Hivyo Peter Msechu alikuwa na uwezo wa kuweza kuclaim au kuripoti kwenye mitandao tofauti tofauti ili utolewe mpaka pale watakapokuwa wamemalizana.